Dakika 90 zimetamatika kwenye viwanja viwili vikubwa kule Zambia, katika uwanja wa Levy Mwanawasa, mnyama akitoka sare magoli 2-2 dhidi ya Power Dynamos, lakini pale katika uwanja wa Pele Stadium pale Kigali kwenye ardhi ya Paul Kagame, shughuli imekuwa ni nzuri kwelikweli. Mwananchi mabingwa mara 29 finalists wa michuano ya kombe la shirikisho wameanza shughuli yao vizuri baada ya kupata magoli mawili. Tuna shabiki wa Yanga lakini pia wa Simba Nandi, lakini pia yuko na Mzaramo. Tunazungumza mawili matatu hapo. Kwanza tuanze, nadhani tusogeleane hapa kidogo. Vipi? Mbona kama kuna mnuno kidogo?
Hapana, kwangu mnono hakuna hapa, tabasamu la kutosha tu.
Tunaweza kutosha.
Tabasamu la kutosha tu.
Mzaramo vipi?
Safi.
Shwari? Ndugu yako hapo kidogo unaona?
Shwari, hakuna shida. Naye hapo. Atuachani huyo.
Hatuachane.
Huyo naye.
Unaye?
Naye huyo.
Sawa, tuanze bana Nandi JR. Mmeanza kule kwa sare magoli 2-2 dhidi ya Power Dynamos. Tathmini yako kwa ufupi kidogo ilikuwaje kwenye mchezo wa leo?
Ya tathmini yangu kwenye mchezo wa leo, tulikofeli sisi ni sehemu ndogo tu.
Mmefeli wapi leo?
Sehemu ndogo kocha alichofanya kwenye kikosi, maana sasa hivi nadhani bado anatafuta kikosi cha kwanza, lakini kwa sisi kama sisi ambao tunaofahamu mpira pamoja, sio makocha, sio fani yetu, kwamba tayari ameshapata partnership ya Muzamiru Yasini na Fabrice Ngoma, ila yeye mwenyewe bado anajichanganya tu, lakini kashapata partnership ya watu wawili, lakini hakutakiwa kuanza na Kanuti. Kanuti sasa hivi atakuwa aanzie sababu. Inaonekana msimu toka umeanza hauko vizuri kwake. Yaani ni bora aendelee kubaki nje kusoma mchezo. Lakini mwisho wa picha umeona kipindi kizima tukucheza mpira vizuri cha kwanza chote. Kipindi cha pili baada ya kuingia Fabrice Ngoma, mabadiliko ya kikosi umeyaona na timu imeanza kutulia na kutengeneza nafasi. Ilikuwa tu makini pale mbele na kuweza kuscore basi.
Sawa. Kwa ufupi kidogo kule shughuli, kwanza hongereni kwa ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Al Merrikh.
Yanga mtasema sana kwa sababu Yanga tena ndo kama nilivyokuambia. Iko njia moja ndo kama vile ulivyoona moto unavyowaka vile. Hauzimwi na mtu yote yule.
Labda Nandi, tuseme Yanga wamecheza na timu ambayo ilikuwa bora au dhaifu au bora, kikosi cha Yanga ndio ambao umefanya leo waweze kupata ushindi kwenye mchezo wao wa pili huu wa klabu bingwa barani Afrika.
Ya kwa mchezo wa leo kwa kifupi hakuna tofauti na michezo ambayo imepita na ule wa wale Asas ya Djibouti. Yaani ni wale wale yani. Yaani sawa sawa na pipa na mfuniko.
Al Merrikh.
Elimiliki kwenye jina na kwenye namba za kafu wako juu. Sawa, kama unavyoona TP Mazembe ya msimu uliopita. Sawa, mimi nasema mpira, sizungumzii kishabiki. Mimi nimeangalia mpira dakika ya kwanza mpaka dakika 90 kwenye mechi zote mbili.
Yes.
Hapo hapo Rwanda, Kigali na kule Levy Mwanawasa, Zambia. Simba wamekutana na timu ambayo inaweza kucheza mpira. Hata hapa kwenye tamasha walituonyesha. Kikubwa wale hawako vizuri kwenye kuscore, lakini kuchezea mpira wako vizuri. Lakini Simba tu hawakuweza kutengeneza nafasi nyingi kipindi cha kwanza kutokana hakuweka mpira chini.
Wako vizuri.
Lakini kipindi cha pili baada ya kutuliza mpira, nafasi zilitengenezwa, tulishindwa kuscore tu. Lakini kwa hawa waliocheza nao binafsi siwezi kuwapongeza wale jamaa au kuwapongeza hawa kwa sababu kwamba wao walikuwa na uwezo wa kushinda ile mchezo zaidi ya goli 10 kwa nafasi walizotengeneza. Kwa hiyo manake moja kwa moja kikosi chao kinaonekana bado hakina forward line ya kufunga magoli, bado hakina.
Cha Yanga.
Kwa sababu nafasi 30 unafunga goli 2. Lile ni kosa, sababu unaenda kucheza na timu kubwa, sababu nimewaombea dua msimu huu waingie makundi. Na nawaona kweli wanaenda makundi. Msimu huu baada ya miaka 25 wanaenda kuweka historia kuingia makundi kwa mara nyingine.
Mzaramo, unaisikia hiyo kwamba ni bado.
Ukimzuia mtu kusema lake ni matatizo hayo.
Nadhani ongea, mtazame yeye mwenyewe, mtazame vizuri kwa sababu ndio amezungumza.
Mwache.
Huyu ni mzoefu kwenye hii michuano ya klabu bingwa, kama sio Nandi.
Yeah.
Amefika robo finali mara nyingi, nyinyi kidogo mmemisa haya mashindano. Anakuambia bado hamjapata timu ambayo ile nginja nginja ya kusema nyinyi mmekuwa bora baada ya kupata magoli mawili.
Nisikilize nikwambie. Unajua Elimeleki timu kubwa ingawa anaibeza, sijui umenielewa? Na kafika katika hatua ile. Alimfunga mtu. Ndio mpaka kaja pale. Yeye anavyokuambia kama ile timu iko chini, sijui sio timu nzuri, sijui nini, hayo ni maneno yake. Lakini yote kwa yote umsifie, usimsifie mtu anayekimbia na anayefukuza naye hivyo msifie. Huyu kwa sababu anaibeza Yanga kama ina. Yaani Yanga wewe sifie tu, kwani ukisifia ndio nini? Kwani ndio utafanyaje? Sema sisi wenzetu mmetuzidi, sababu na sisi tujisogeze tuwe kama nyinyi. Inatakiwa uwe vile bwana, lakini sio unabishabisha tu. Sasa wewe toka kuanzia mpaka hivi bado unasema timu zote hizi vibonde. Kwa hiyo sisi ndo tunapanga wachezaji timu hizo tunapanga nao sisi. Tukutana nao sisi ndo tunapanga.
Lakini shughuli ya mnyama mnaionaje?
Nani?
Mnyama.
Nyama kama kawaida yake, nyama chakula ikae tumboni. Anafunga goli mbili, anafungwa mbili. Sawa bwana. Si umeona leo pale? Yeye kashinda mbili na anafungwa mbili.
Kwa tumpongeze pia.
Umpongeze kwa kazi gani sasa?
Sasa amecheza na Power Dynamos, moja ya timu bora kabisa pale Zambia.
Ina rekodi ile.
Yaani nikwambie kitu kimoja, na maana mimi nazungumzia sports, sizungumzii ushabiki wala UMC. Sawa, mimi nimeangalia naye mpira huyu banda moja. Tulikuwa na watu wengi pale tunabishana, wanashindwa kuelewa nazungumza nini.
Kwa hiyo nani MC hapa?
Sawa, huyu ni MC.
Umeniuliza hapa, nimezungumza kimpira. Nimeona mpira wamecheza ndani ya dakika 90 jamaa kupiga hata shoot hata moja on target. Yaani wakifika pale wanashindwa hata jinsi ya kupiga. Maanake timu hakuna. Mpira upande mmoja huwezi kusifia hata siku moja. Sifia timu ambayo unaona zinashindana. Sababu Simba wenyewe tunasema kwamba hawakuwa vizuri, lakini na wao walicheza mpira. Sawa, walienda golini kwa wale jamaa walifika, lakini wale jamaa hawakufika kwenye goli la hawa kupiga mashuti. Wakifika pale wanajigonga mpira wanachukulia wanaondoka. Kwa hiyo mpira ulikuwa upande mmoja, na maana kwamba wametengeneza nafasi 30, lakini wamefunga goli mbili, maana wanaonekana kabisa wanafanya makosa kwa sababu mashindano haya unapoenda kuna timu unaweza kukutana nazo one mistake one goal. Unaweza kupata nafasi mbili tu. Ukishindwa kutumia wenzako wakipata wanatumia. Ndio inavyotokea kwenye mpira. Sawa, kama Power wamepata nafasi mbili wakatumia. Simba wamepata zaidi ya nafasi 6 wakatumia nafasi mbili. Kwa hiyo ikatutoa sisi kwenye reli. Lakini tulikuwa tunashinda pale pale. Kwa hiyo ndio maana hawa wamepata nafasi nyingi, walikuwa na haki ya kushinda goli nyingi. Timu walikutana nayo hao haina utofauti na Asasi. Sawa? Huo ni ukweli. Elimiliki kwenye jina ni wako juu, lakini kutokana na machafuko pale kwao na wameondoka hata kwenye ule uwanja wao pale walipo, maana wako neutral ground. Unaona hapa wananchi kama wako nyumbani, mashabiki wamejaa, jamaa na kikundi cha watu 15 tu. Hawa si wako nyumbani. Maana walikuwa na nafasi ya kushinda goli nyingi. Lakini bado nakwambia makundi msimu wanaingia, lakini wakae wakijua wajipange kwamba hawa wanaocheza nao wanaenda kukutana nao kwenye makundi, sio hawa tena. Watakuja kujuta. Simba msimu wa kwanza alikula goli 13 ndani ya michezo mitatu tu, lakini katumia akili yake kaenda robo finali. Amefunga goli 4 tu akikaenda robo finali. Sasa hawa wasijifariji kwamba kuona kwamba wanaenda kukutana nao ndo wale wale. Kule kuna watu wagumu zaidi ya wale. Wasibebe jina kwamba Elimiliki ni mkubwa, kuna watu wakubwa zaidi ya Elimiliki. Watambue hilo kwanza.
Kama nani? Muulize kama nani mkubwa mwenyewe.
Sawa sawa sawa, ngoja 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 kwanza Mzaramo kwanza. Ngoja ungepata nafasi ya kumuuliza Nandi ya kisport ya kifootball kwa sababu Nandi JR anajua sana football kuhusiana na mchezo wa leo, lakini unavyoona mnyama namna ambavyo ameweza kuanza na nyinyi, ungemuuliza swali gani?
Ndio. Yaani mimi ninachomuuliza kitu gani? Kwanza nataka nimueleweshe kwanza. Sawa bwana. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Sawa bwana. Sio ujanja ujanja kama unaofikiria wewe. Na kinginecho sasa ninachokupa mimi taarifa yako. Sawa bwana. Nyinyi mjizatiti kabisa. Lakini sio kwa mfumo ule pale mnakwenda nao nyinyi. Kwa sababu Yanga kama ninavyojua mimi Yanga style yao ndio ile ile. Ukicheza na Yanga lazima uzuie. Huwezi lazima uweke matako chini. Huwezi kuishambulia Yanga hata siku moja kutokana na mfumo ule kocha mpya. Si umenielewa?
Nakusikia kwa makini.
Mimi najua sehemu zote anacheza Yanga lazima uweke matako chini. Wewe mwenyewe Tanga si umeona kule. Umeshinda kindo hivyo hivyo, lakini umeona shughuli yake. Kwa hiyo Yanga ni mfumo wake yule kocha Gamondi, ule mfumo wa kimataifa, sio mchezo mchezo. Unapocheza Yanga huwezi kushambulia. Katika mchezo wote huwezi angalia ucheze Yanga. Nani anayeshambulia Yanga? Kuna timu inaweza kuishambulia Yanga?
Mimi nishakwambia.
Unaisikia hiyo hoja kwanza?
Hoja nimeisikia, ndio maana nimerudi pale pale. Huyu ni MC, hataki kuzungumzia sports, azungumzia UMC. Nimempa tahadhari. Mimi nipo kwenye yale mashindano na miaka mingi sasa, toka 2019 mpaka leo nipo kwenye yale mashindano. Manake nayafahamu. Sawa? Simba sio wanavyoanza hivi, unaona inasuasua. Lakini Simba inaenda makundi na inafika atakapopahitaji. Kwa sababu sisi tunacheza kwa uzoefu wa mashindano tunayafahamu. Sawa? Hawa wenzetu ndio kwa mara ya pili wanataka kwenda kuingia makundi kutengeneza rekodi. Wakati sisi makundi kwetu sio story. Wao makundi mpaka sasa wakiingia utaona hawa watafanya sherehe hapa. Wakishashinda Chamazi watafanya sherehe kubwa, watachinja mabata, watachinja ng'ombe, watachinja mbuzi. Lakini Simba akiingia makundi hawezi kufanya hivyo vitu kwa sababu kashavuka huko. Sio, unanielewa kwa makini? Kwa hiyo namuelewesha kwamba ukubwa wako usiwe Tanzania tu, ukubwa wako uonyeshe kwenye bara la Afrika. Sio, unanielewa kwa makini?
Sehemu gani?
Champions League, tunazungumzia Champions League ambayo kombe linalo ndani.
Sehemu gani? Kina nani? Nisiwafahamie kina nani? Nieleweshe kwanza.
National huyu ana miaka 10 sasa, National hajacheza naye toka 2013.